Mrengo wa Ndio ulitumia dakika za mwisho za muda uliotengewa kampeni za katiba kurai wenyeji wa Kitui kuunga mkono katiba inayopendekezwa, huku Rais Mwai Kibaki akisisitiza kuwa katiba kielelezo imeweza kushughulikia ipasavyo yale ambayo hayakuweza kutimizwa kupitia katiba ya ukoloni.
Hata wewe ukiwa nani au nani, huwezi kurudi nyuma mahali ambako tumetimiza yaliyobakia Lancaster, na mengi yake yamepitishwa wakati huu wote. Ikiwa kuna mengine itakayopatikana hapo baadaye ambayo inahitaji kuongezwa, tutaongeza. Kama hatuko, si tuna watoto.
Akizungumza kwenye hadhira hiyo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka alihakikishia wenyeji kuwa kufikia mwezi Septemba kamati maalum ya bunge itaanza kushughulikia hoja zilizosalia, hususan swala la ugatuzi.
Mwingi County naona ikija haraka sana. Na sione mabaya because that way tutapata the proper devolution.
Kusema mwanaume wa Kenya anaweza kuoa mwanamume, hiyo ni matusi. Na wale wanasema namna hii, tunataka kuwapatia onyo kali. Waambiwe tarehe 5 waende kanisa makaumbule.
Fauka ya hayo, wabunge wa eneo hili walitumia fursa hii kumwekea mezani rais matakwa yote ya wenyeji na kila alipoonekana kuchelea kuyazungumzia.
Hiyo nitasema.
Ari yao kuu kuona kuwa yote yametimia.
Haya basi.
We have nothing to ask you except just that one road. Kibwezi, Kitui and Mwingi.
Kwa hivyo tusife moyo, tunajua before you leave office after 2012 tutakuwa tumeanza hii barabara kuitengeneza.
Ni sehemu tatu, na hizi zote zitafanywa na watu watatu ili tumalize haraka.
Baada ya hapo, kampeni hizo zilielekezwa hadi katika eneo la Kiambu. Hapa jijini, wanawake wanaounga mkono katiba kielelezo wakiongozwa na waziri wa afya kwa umma Beth Mugo walifanya matembezi katikati mwa jiji wakipigia debe rasimu. Wanawake hao waliowakilisha vyama mbalimbali vya kisiasa hatimaye waliandaa mkutano katika bustani ya Jeevanjee walikowataka akina mama wote nchini kupiga kura ya ndio wakati wa kura ya maamuzi. Zubeida Koome, KTN Leo.